Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa ya habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumanne tarehe 22 mwezi Julai ama mwezi wa saba mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa updates zetu ya jioni ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja tuingie kwa updates zetu za jioni ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mapigano makali ambayo yameripotiwa mjini Goma, pale ambapo ni mtazamaji wa msikilizaji, watu wengi sana waliweza kushtuka kuona mjini Goma bado operesheni inaweza kuibuka kati ya M23 wazalendo pamoja na wapiganaji kutoka kundi la FDLR. Lakini sio hapo peke yake, katika eneo la Masisi mambo ni mabaya, eneo la Rutshuru, eneo la Walikale karibu na mji wa Pinga. Siku ya leo kumeripotiwa mapigano makali sana tena zaidi kati ya pande zote mbili. Alafu pia tukuja kuelekea kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hapo ni Haut Plateau et Moyen Plateau de la chefferie de Bafuliru, dans la chefferie de Bafuliru, sehemu ambayo imejulikana kama Kagabwe, pale ambapo kumeripotiwa mapigano mengine makali. Na mambo haya yote yanajiri wakati ambapo kwenye meza ya mazungumzo siku 4 zilizopita waliweza kusaini kile ambacho kimejulikana kama Declaration de principe, ikiwemo cessez-le-feu permanent ama usitishwaji mapigano ambao hauna muda wowote wa kumalizwa ama wa milele kabisa bila kupigana tena. Wakati ambapo anaandika mambo hayo, mapigano makali yanaendelea kuripotiwa sehemu nyingi tofauti katika sehemu hizo ambazo tumezitaja. Nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mapigano makali ambayo yameripotiwa kwa mara nyingine mjini Goma. Hapo ni sehemu ambayo imejulikana kama karibu na SSLK, pale ambapo masaa za saa 1 za usiku kiamkia leo kumeripotiwa mapigano makali sana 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 tena zaidi, pale ambapo inasemekana kuwa ni baadhi ya wapiganaji kutoka kundi hili la Wazalendo, lakini pia na kundi hili la FDLR ambao walikuwa wamekuja kuiba na kupola mali, maduka na biashara za wananchi, na wakaanza moja kwa moja kufyatua marisasi mengi. Lakini inasemekana kuwa kundi hili la wapiganaji wa M23 walikuwa okura ya wapiganaji hawa kuwa watakuja kushambulia na walikuwa hapo karibu. Baada ya mlio huo wa marisasi, kundi hili la wapiganaji wa M23 waliweza kujibu haraka na moja kwa moja wakaanza kufyatuliana pale ambapo kumesikika mlio wa marisasi mengi sana. Silaha kubwa na ndogo zimesikika tena kwa mara nyingine katikati mwa mji wa Goma, lakini pembezoni kabisa ukiingia mjini Goma, huko sehemu wale ambao wanafahamu mji wa Goma ni karibu na quartier ama mtaa wa SSLK ambao unapatikana bado katikati mwa mji wa Goma. Nasemekana kuwa ni mapigano ambayo alienda hadi muda wa saa yote mzima wakipigana kabisa kabisa kwa muda mrefu, na baadaye kundi hilo wapiganaji wa M23 walikuja kuwazidi nguvu na wapiganaji hao wakaweza kurudi nyuma kabisa, wakatoka mjini Goma, lakini hawakwenda mbali na mji wa Goma. Na zilikuwa masaa za usiku, kundi hilo wapiganaji wa M23 hawakuweza kuwafuata kwa umbali. Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, nataka moja kwa moja tuelekee eneo la Walikale pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Katika habari zetu za asubuhi ya leo tumewaambia kuwa kumeripotiwa renforcement kubwa sana kati ya pande zote mbili katika eneo hili la Walikale, Axe Pinga. Baada ya hapo operesheni ziliweza kuanzishwa siku ya leo Axe Pinga, pale ambapo inasemekana kuwa mambo ilikuwa ni moto bila moshi.
Des violents affrontements ont éclaté ce mardi le 22 juillet 2025 entre les rebelles du M23 bar AFC et le jeune résistant Wazalendo du groupe armé Nduma Defense ama Défense du Congo Rénové NDC, NDCR de Moussa Shimiray Guidon sur les collines surplombant la ville de Nkobe dans la localité de Banakindi, en groupement de Kisimba, territoire de Walikale, au Nord Kivu. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, inasemekana kuwa kumeripotiwa mapigano makali sana siku ya leo Jumanne tarehe 22 mwezi Julai ama mwezi wa saba mwaka 2025. Hapo ni kati ya kundi la wapiganaji wa M23 na kundi la wazalendo ambalo limejulikana kama Nduma Defense du Congo Renove ambayo inaongozwa na General Autoproclame ambaye amejulikana kwa jina la Mwisa Shimiray Guidon. Hapa ni kwenye milima ambayo inazunguka mji ama kijiji cha Nkobe katika localité Banakindi, groupement Kisimba, territoire Walikale, au Nord Kivu. Hapo ni axe Pinga, pale ambapo mapigano hayo makali yaliweza kuripotiwa siku ya leo. Plusieurs sources dans la région indiquent que les rebelles en provenance de Mpeti ont lancé les attaques simultanées contre les positions de Wazalendo dans l'objectif de prendre le contrôle à de nouvelles localités. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kulingana na vyanzo vingi tofauti, inasemekana kuwa wapiganaji wa M23 ambao walikuwa wanapatikana sehemu ambayo imejulikana kama Mpeti waliweza kuleta mashambulizi makali dhidi ya ngome za kundi hili la Shimiray ambao walikuwa wanapatikana sehemu hizo, pale ambapo inasemekana kuwa ni kwa njia ya kutafuta jinsi wataweza kucontrôler sehemu yote ambayo inapatikana karibu na mji wa Pinga, ndiposa wakapanga operesheni ya kukamata mji huu wa Pinga. Cette situation a mis l'agglomération de Pinga en état d'alerte. Suite au état de Pinga en état d'alerte, suite détonation d'armes lourdes et légères dans la zone de combat. Étant donné que Nkobe est à environ 15 km de Pinga. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mapigano haya makali yaliweza kuleta wasiwasi na oga mwingi sana miongoni mwa raia ambao wanapatikana karibu na sehemu hii, pale ambapo inasemekana kuwa mlio wa marisasi mengi sana umesikika sehemu nyingi tofauti. Mabomu na makombora vilikuwa ni vingi vingi sana karibu na mji huu wa Pinga, pale ambapo inasemekana kuwa Nkobe inapatikana takriban kilomita 15 peke yake na mji wa Pinga ambao ni mji wa muhimu sana katika eneo hili la Walikale. Les rebelles ont été repoussés par le Wazalendo qui contrôle toujours le village de Nkobe et ses environs. Lakini baada ya mapigano haya, kundi hilo wapiganaji wa M23 hawakuweza kukamata kijiji hiki cha Nkobe ambacho bado kinapatikana mikononi mwa wazalendo, hata na pembezoni mwa mji huu ama mwa kijiji hiki bado uko mikononi mwa wazalendo. Ces combats interviennent 4 jours seulement après la signature de la déclaration de principe à Doha, au Qatar, entre le gouvernement congolais et le rebelle du M23 bar AFC. Cette déclaration oblige les belligérants à observer un cessez-le-feu immédiat et permanent. Na mtazamaji wa msikilizaji, mambo haya yanajiri baada ya siku 4 tu peke yake, ikiwa alikuwa mjini Doha na kusaini kile ambacho kimejulikana kama Declaration de Principe ama kanuni ambazo watakuja kuzitumia ili kuelekea kwa mkataba wa amani kati ya pande zote mbili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini wakati ambapo mambo haya yanajiri baada ya siku 4 peke yake, mashambulizi makali yameanza kuletwa huku na kule, mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, pale ambapo sasa hivi tunazungumza walikuwa wamesaini kuwa hakuna mapigano yoyote ambayo yanafaa kuripotiwa kwa pande zote mbili. Yaani cessez-le-feu immédiat permanent inamaanisha ni usitishwaji mapigano ambayo yanafaa kuanzishwa hiyo siku ambapo wameandika dokumenti hiyo, na inaendelea hadi wakati ambao haukusema itamalizwa. Yaani inafaa kuendelea hadi wakati ambapo atamaliza kila kitu na waweze kusinyia ama kusaini mkataba wa amani kati ya pande zote mbili na kumalizwa kwa vita hivi ambavyo vilikuwa vikiendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu.
Malgré la déclaration de principe signée à Doha entre le gouvernement congolais et les rebelles du M23 et les rebelles du M23. Les opérations continuent, les opérations continuent, les offensives sur plusieurs lignes de front, dont sur l'axe Walikale près de Pinga, hizi habari tumekwisha kuzungumzia, sur l'axe Uvira dans le haut et moyen plateau, dans la chefferie de Bafuliru Akagabwe. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, siku ya leo inasemekana kuwa kumeripotiwa mapigano mengine makali kwenye milima mirefu na mifupi ya eneo la Uvira katika sheferi ya Wafuliru pale ambapo kumejulikana kama Kagabwe, pale ambapo inasemekana kuwa kumesikika mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi sehemu nyingi tofauti kwenye milima hiyo ambayo inapatikana katika sheferi hii ya Bafuliru. Hapa ni kwenye milima mirefu ya eneo la Uvira, bado ni karibu na pale ambapo kumeripotiwa mapigano makali sana hivi karibuni kati ya pande zote mbili. Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, baada ya mapigano makali ambayo yameripotiwa hivi karibuni katika kwenye milima mirefu bado ya eneo la Uvira, Kaololo na sehemu zingine tofauti, kumeripotiwa utulivu kati ya pande zote mbili baada ya operesheni hizo kubwa. Lakini kuna jambo kubwa ambalo limeendelea kuleta changamoto kubwa sana katika kanuni hizi ambazo waliweza kutia sahihi ama kusaini hivi karibuni. Kuna kile ambacho kimejulikana kama restauration de l'autorité de l'Etat, pale ambapo kwa upande wa serikali wanajaribu kuelezea jambo hili kulingana na jinsi wanataka, na kundi hilo wapiganaji wa M23 wanaelezea jambo hili tofauti kabisa na jinsi serikali ya Kongo inatangaza, jambo ambalo sasa limeendelea kuleta wasiwasi mwingi sana kwa raia ambao wanapatikana kwenye uwanja wa mapigano, kusemekana kuwa hakuna kitu kizuri ambacho kitatoka kwenye mazungumzo haya. Selon le gouvernement congolais, restaurer l'autorité de l'État, ils expliquent ces mots comme ça. Restaurer l'autorité de l'État, comme prévu dans la déclaration des principes signée avec l'Alliance Fleuve Congo bar M23, passe par le retour effectif de l'administration publique dans les territoires contrôlés par la rébellion. Une étape jugée essentielle pour réaffirmer la souveraineté nationale et rétablir la gouvernance dans ces zones. Ce que le rebelle du M23 rejette catégoriquement. Kulingana na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maneno ambayo ameyatamka msemaji wa serikali hiyo Patrick Muyaya, amesema kuwa restore ama kurejesha utawala wa serikali walikuwa wanamaanisha ni lazima M23 iondoke sehemu zote ambazo imezikamata, irudi pale ambapo watawaambia, alafu jeshi la Kongo, polisi ya Kongo, haki na uongozi wote urejeshwe mashariki mwa Kongo, ndiposa waanze sasa kutizama jinsi mambo itafanyika. Pale ambapo inasemekana, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kuwa wao wamepanga kuwa M23 itarudi kwenye msitu huko Rutshuru, alafu watakuja kutizama jinsi watakuja kuwarejesha kwenye jeshi la Kongo wale ambao hawana shtaka lolote ama mandat d'arrêt yoyote, wakuje kuwa mixe ama kuunganishwa na wanajeshi wengine, na wale ambao wanashtakiwa kuwa kuna dhambi ama uhalifu wa kivita wako nao waweze kukamatwa na haki na wapelekwe gerezani, na wengine ambao inasemekana kuwa sio wakongomani warudishwe pahali ambapo wametoka. Mtazamaji na msikilizaji, mambo sasa endelea kuchacha kuchemuka na kuwa mbaya zaidi kati ya pande zote.